Aprili 22 ya mwaka wa 2020, Hamisa Mobetto, huyu ni msanii wa muziki lakini pia modo pamoja na mfanyabiashara, alikuwa live kwenye Instagram kwenye Self-Made na CEO wa kinywaji cha Belaire Brad Berish katika mazungumzo kwa ajili ya kuweza kufahamiana, unaona, kuweza kuzungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kuzungumzwa katika eneo hilo. Sasa katika mazungumzo ya Hamisa Mobetto pamoja na boss wa Belaire Brad Berish ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Belaire, Hamisa Mobetto alizungumza hamasa yake kubwa sana ya kuhitaji kufanya kolabo na wasanii wakubwa barani Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika. Na miongoni mwa watu ambao alimention rapper kutokea nchini Marekani Rich Forever ama Rick Ross kama ambavyo wengi wanamfahamu kama miongoni mwa watu ambao yeye anatamani kuweza kufanya collaboration. Na katika a short video ama katika live kwenye Instagram ile, Hamisa Mobetto alionekana kufurahi kwa kiwango kikubwa sana kumpongeza Brad Berish kuweza kutengeneza mazungumzo na yeye, kwa sababu ile live ilikuwa inaonekana na watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao walionekana kuweza kuvutiwa na live session ya Brad Berish ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Belaire pamoja na Hamisa Mobetto ni rapper Rick Ross ama Rich Forever ambaye alivutiwa na kuweza kuangusha comment nyingi sana kwenye Insta Live kwenye ile tukio la Self-Made Brad Berish pamoja na Hamisa Mobetto. So tunajua Rich Forever alionekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuwa kwa ukaribu zaidi, na kile kitendo kilimfanya Rich Forever ama Rick Ross kumfollow rasmi kwenye Instagram mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa tunao taarifa mpya kwa sababu Hamisa aliulizwa na Brad Berish ni wasanii gani ambao nje ya mipaka ya bara la Afrika ambao anatamani Hamisa kuweza kufanya nao kolabo. Hamisa alimtaja Rich Forever pamoja na watu wengine akina Jennifer Lopez na watu wengine ambao yeye anakuwa na shauku kubwa sana kuweza kufanya nao kolabo kwenye eneo la muziki katika siku moja. Alimtaja Rich Forever pia na akatoa shukrani ya kwamba alikuwa anatazama ile live session ambayo ilikuwa inaendelea katika mazingira ambayo alikuwa anaweza kuzungumzwa baina ya yeye Hamisa pamoja na Brad Berish, CEO wa Official Belaire. Today tarehe 28 ya mwezi April mwaka 2021, almost siku 6 hadi 7 zikiwa zimepita, Rich Forever ameonekana kuendelea kuvutiwa kwa ukaribu zaidi na muonekano wa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuweza kutoa comment kwenye official Instagram kwenye miongoni mwa posti ambazo Hamisa Mobetto ameweza kuzichapisha kwenye Instagram account yake katika siku ya tarehe 28 ya mwezi April mwaka wa 2021, na comment ya Rich Forever inaashiria zile nyota nyota. Maana yake muonekano wa Hamisa Mobetto unaweza ukawa ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho kinamvutia Rich Forever hadi kufikia hatua ya kumfollow kwenye Instagram na walau kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuvutiwa sana na mwenendo wa Hamisa Mobetto. Huenda muonekano na move ya Hamisa Mobetto kwa Rich Forever ikamsogeza zaidi Rich Forever kwa ajili ya kuweza kufanya naye collab kama ambavyo tumeweza kushuhudia kwenye mazingira fulani. It is a biggest boss Rick Ross ambaye ana wafuasi takriban milioni 12.2 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hii ni moja kati ya tag kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na huenda ile shauku kubwa zaidi ya mwanadada Hamisa Mobetto ikakamilika kwa sababu ya upekee zaidi ambao Rich Forever ameendelea kuwa nao, na kupitia kufahamiana na Rich Forever inawezekana Hamisa akakamilisha ndoto zake za kufanya kolabo, lakini waja kwenye comment wanaonekana kumpongeza Hamisa Mobetto kama hii akiichukua kama fursa, inawezekana ikawa ni faida kubwa sana kwa upande wake, na walau kupitia Rick Ross akapata nafasi ya kufahamiana na stars wengi zaidi kwenye game ya muziki kutokea kule nchini Marekani, Amerika na bara la Ulaya, akiwa kina DJ Khaled ambao wanafahamiana kwa ukaribu sana na Rich Forever na artist wengi sana kama akina Nicki Minaj, Chris Brown na wasanii wengine wengi tu kama akina Snoop Dogg na watu wengine. So tunajua kupitia hii movement inawezekana pia Hamisa akakamilisha ndoto yake, na ndoto yake pia ikampa tagi nyingine zaidi ya kuendelea kufahamiana na watu wengine ambao inaweza kuwa ni faida zaidi kwenye muziki wake na hata mazingira ya kazi ya sanaa ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari zaidi. Unazungumziaje na una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumhusisha mwanadada Hamisa Mobetto? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.